Hivyo hivyo na wewe. Na ndio maana tuko hapa leo tunajifunza na tutaomba, tutapewa hatua mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumejifunza, tumepata background, tumesema tumepata msingi, tukaone sasa. Tutapitia viungo vichache, tumesema tutajifunza kidogo na tutaomba muda utakaobaki. Tukaone macho, macho kama kiungo changu katika mwili ni namna gani sasa mimi na macho yangu nitatembea na macho yangu kama dhabihu. Haleluya. Na kama ambavyo tunajua kila kiungo ambacho Mungu amekupa hakijakaa tu, yani sio pambo, ndio ni, yani Mungu ni designer, lakini hajaikiweka tu kwamba mimi kuni design mimi nipate muonekano, la hasha, ina kazi. Amina. Si tunakubali kina kazi. Jicho kama kiungo ina kazi. Na kazi ya jicho sio tu peke yake. Yaani jicho anafanya kazi yake ya kuona, lakini mguu anasaidiwa na jicho. Si tunakubali? Kila kiungo kina kazi. Amina. Kama ambavyo sisi tulio viungo wa Kristo, kila mtu ana kazi. Amina. Tukaangalie sasa macho. Macho inakuwaje? Macho ni kiungo ambacho kinatusaidia kutazama, kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa macho kama kiungo, alafu hiki kiungo kinapaswa kusaidia mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai na yenye kumpendeza Bwana, inapaswa kuwaje? Nikasema nikiwa sasa kwenye macho, kwenye kutazama, sio kila kitu napaswa nitazame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakubaliana na mimi, nitatoa mfano ulio hai kabisa, kwa sababu tunajifunza na inawezekana kuna mtu atakayepona mahali hapa, na kwa sababu tuko live pia kuna mahali mtu atapona pengine. Haleluya. Kuna watu, na nikisema watu hata waaminio wamo, ndio maana tunapata shuhuda. Kuna watu wanatazama picha chafu. Kijana amekaa muda wake, ameutoa muda wake, amenunua bando, ametoa hela yake, amenunua bando, amepata MB, yupo anatazama picha. Na nikisema picha chafu ni pamoja na mtu anaweza, kuna mtandaoni kwa siku hizi kuna vitu vingi sana. Kuna watu wapo kazini, yani wamekubali kutumiwa na adui, wapo kazini. Wadada wapo zao wamevaa hivyo, wanajua. Sasa mtu huyu ni mtu amekaa na simu yake au na laptop yake anawatazama, yuko anachukua muda wake anaangalia, hapa kweli Mungu amefanya kazi hapa. Hivi macho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kutazama sasa ndo nikasema kila kiungo kina kazi. Ametazama huyu mtu, haishii tu, yani haishii tu pale kwamba ameona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wameingia kwenye, niseme uraibu, yes, addiction, uraibu. Nimesikia shuhuda nyingi sana. Vijana anakuambia aliingia kwenye maisha mabaya, amekuja amekuta ana tabia za wanawake sana. Yaani huyu sasa ni mtu ambaye ameshaingia na kwa neema ya Mungu ametoka, anashuhudia, anasema nilikuwa nina ndani yangu tu ninajisikia, yani siwezi kukaa sijatafuta wanawake, yani siwezi kukaa sijazini, yani hajaweza. Na anakuja anasema nikija sasa kuangalia kumbe ilikuwa ni chanzo, nilikuwa naangalia picha chafu. Yaani hicho ndio ilikuwa ni chanzo. Kupitia kule anaangalia, mwanzo alikuwa anaona tu ni raha, anaangalia, anafuatilia, lakini roho ikamuingia. Bwana atusaidie sana. Ikamuingia roho, baada ya hapo ndo akaa hivyo sasa. Ni maisha ya dhambi. Huyu ni mtu ambaye Mungu amewekeza vitu ndani yake, mtu ambaye katika yeye mataifa yangeokolewa, mtu ambaye katika yeye kuna vitu vikubwa, kuna mfanyabiashara mkubwa Mungu alishamuweka. Lakini sasa kutoka huko, maana ukishakubali kunasa, yani ukiingia huko kabla huja, yani kama sio neema ya Mungu, usipotoka ndio umebaki huko. Yani hakuna, yani vile nisemeje? Zile karama zilizoko ndani yako hazitazaa matunda wala hazitoonekana. Bwana atusaidie sana. Tunajifunza mwili wa mtu, mwili wangu kama dhabihu mbele za Bwana. Na tupo kwenye macho. Bwana atusaidie sana. Mtu wa Mungu, sio kila kitu cha kutazama. Bwana Yesu atusaidie. Mahali pamoja alikuwa anasema nimeweka agano na macho yangu, nitamtazamaje msichana? Unajua unaweza ukasoma hili neno tu kama hivyo, ila kuna kitu kikubwa anakimaanisha pale huyu mtumishi wa Bwana. Bwana atusaidie sana. Yesu akawa anaongea, anawaambia ndio mmejua, mmeambiwa msizini, msifanyeje, lakini mimi ninawaambiaje? Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanyaje? Amekwisha zini naye moyoni mwake. Bwana atusaidie. Kwa hiyo kuna kitu unaweza ukafanya.
Wewe unaweza ukaona tu ni kawaida unafanya, lakini madhara yake ni makubwa. Bwana Yesu atusaidie. Na tuko hapa jioni ya leo tunajifunza kwa sababu kuna hatua Mungu anataka kutupa mpya. Haleluya. Na ninaamini hiki sio, yani ni kwa ajili yako, maana mimi ninayesema hapa na mimi hili somo nilijifunza na leo nimepata neema ninalitoa. Kwa hiyo na wewe kuna mahali unaweza ukaongea na mtu ukamsaidia. Haleluya. Unaweza ukaokoa nafsi moja inayopotea mahali. Bwana atusaidie. Tukamwangalia Ayubu, Ayubu 31. Ayubu 31. Neno la Mungu linasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Huyu ni Ayubu anasema, yeye mwenyewe aliweka agano na macho yake. Unajua anasema kila chenye jina kinasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kila chenye jina kinasikia. Jicho lako lina jina, ukisema na hilo jicho linasikia.
Amina.
Inawezekana uko pale unasema sasa nitatokaje? Na ndani unaona sasa nitasema watanionaje? Na kama ambavyo hata nanilia kuna kauli tu za kawaida zinasema, yaani kunyamaza kwako au uoga wako ndio kifo chako. Kuna watu yani katika kusema, ndio maana wanasema dhambi ina nguvu ukiwa nayo ukiwa umeificha, ila ukisema haina nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe. Sema na hicho ambacho wewe unaona hiki kinanifanya mimi kama mwili wangu kama dhabihu mbele za Bwana, isiwe hai, isiwe safi, isimtukuze yeye. Sema nacho kwa jina la Yesu, unasema na kinasikia. Haleluya. Tukaangalie mstari mwingine, Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 mstari wa 3. 103 Zaburi mstari wa 3. Biblia inasema, sorry, hii nimenote vibaya nafikiri. Bwana asifiwe. Tukaangalie Mathayo 5:28. Mathayo 5:28. Msomaji wangu amepotea, nitasoma. Neno la Bwana linasema, lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Macho yangu kama dhabihu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kila kitu cha kutazama. Na hata kama wakati mwingine mtu atakwambia kwani macho yanapazia mtumishi? Unajua unaweza kutazama, lakini wewe unaweza ukaamua katika kile ulichokitazama kikakaa ndani yako au kisikae. Bwana asifiwe. Kwa wewe sasa kama mtu ambaye umeamua kutoa mwili wako kama dhabihu mbele za Bwana, utaamua nikitazame kipi, na kile ambacho ninachokitazama ni kipi ambacho kinapata nafasi ndani ya moyo wangu. Amina. Tutoke hapo kwenye macho. Masikio. Bwana Yesu asifiwe. Masikio tunasikia kupitia masikio. Amina. Na tumejifunza kwamba imani chanzo chake ni kufanyaje? Yes. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko kwatoka kwa neno la Kristo. Haleluya. Kila ninachokisikia kina nguvu. Kwa sababu nitatoa mfano rahisi tu na ambao unaishi kila siku. Tatumia mfano wa nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Mziki au wimbo? Yes, wimbo, niseme wimbo. Mziki au niseme mziki. Mziki uwe ni wa iwe ni gospel, iwe ni wa injili, iwe ni wa duniani, una roho ndani yake. Tunakubali?
Kuna roho kwenye kila mziki. Na kwa sababu kuna roho, kama utasikiliza mziki ambao ni unatoa sifa kwa Bwana, kuna roho unaipata. Hivi si ndio maana jamani tuna sifa, yani kabla ya vitu tunamsifu Mungu, tunaabudu, tunajiconnect, eh? Si ndio? Amina. Vivyo hivyo na kinyume chake. Ninamshukuru Mungu sana. Ninaikumbuka nyuma yangu ambayo nilikuwa ninasikiliza mziki wa dunia, yani ili kulala unaweka kamziki hapo ndo unalala. Naikumbuka, ninakumbuka hizo enzi kabla sijaokoka, ninaikumbuka sana. Na kwa wakati huo sasa, yani ukiwa huko unaweza, na inawezekana hata hapa kuna watu wa hivyo. Wapo. Na inawezekana unalisikia neno hili ili upone. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa huko unajiona mjanja, mziki ni mzuri. Kuna mtu akasema, wewe hujui mziki bwana, mziki unaburudisha. Utaburudika na roho utachukua vile vile. Bwana atusaidie.
Amina.
Sasa kwa sababu hiyo, na tutaenda kimaandiko kabisa, kila mziki una roho na kile unachokisikia ile roho inakuingia ndani yako. Haleluya. Kwa sasa mimi kama dhabihu, ninataka kujidhabihu mimi, ninataka kuwa dhabihu mbele za Bwana, nitachagua pia na cha kusikiliza. Amina. Yes. Naomba tufungue Ezekiel 2:2. Ezekiel 2:2. Ukinitangulia unasoma mtumishi wa Bwana. Ezekiel 2:2.
Inasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Amen. Nasemaje? Nilipofanya nini? Tarudia. Akaniambia mwanadamu. 2:2. Yeah.
2.
Naye aliposema mimi ni roho.
Yes, 2:2. Naye aliposema nami. Naye aliposema nami, roho ikaniingia. Hicho ndio ninachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Unachosikia, yaani haishii tu kwamba umesikia, ile roho iliyoko kwa kile kitu, yaani inakuingia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tumemaliza, tumeelewa. Kishupaza shingo sasa, ule wakati ambao kitabu kinafunguka unaambia neno hili lilikuja, lakini nililipitisha pale kwa mtumishi wangu lilisikia. Hapo tumetoka. Tunasikia vitu vingi, na namshukuru Mungu leo tuna vijana wengi sana, wengine wapo mashuleni. Kama sio kila kitu ninapaswa kusikia, ninapaswa pia niwe na makini sana na ni watu gani ninaoambatana nao, ambao hawa watu ninavyoambatana nao kuna ninachosikia kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi ndio maana nasema hili neno nimelipenda kusoma mimi mwenyewe, nimeona mimi mwenyewe yani ni halisi kwangu.
Amina.
Mimi ninajifunza sana mtandaoni. Sasa kuna mahali nikafika nikaona, na kibaya sasa mitandao huwa inaweka rekodi. Unaona, yani unaweza kwa mfano Facebook. Ukiwa Facebook, vile vitu ambavyo unavifuatilia unashangaa vitu vya aina hiyo ndio vinakuja. Yaani kama mimi ambaye nafuatilia mahubiri, yani unashangaa tu mahubiri yanakuja sana mengi. Yaani si ndio hivyo? Ndio vya hivyo unavifuatilia, vinaletwa vya hivyo sana. Sasa back there, yani huku nyuma nilikuwa na marafiki wengi sana. Yaani nimewakubali marafiki wengi sana. Na kwa sababu ni marafiki zangu, kila wanachoposti nafanyaje? Naona. Ikafika mali, yani kila nikiangalia huyu, kwanza wengine hata siwajui, ni ile tu kama huyu kakuomba urafiki unakubali. Sasa huko nyuma nazungumzia matokeo ni, yani ni vitu ambavyo nilinifanya huko nyuma mpaka sasa hivi sasa nakuja naviona, nashangaa. Afu mbona anaposti huyu, mbona mimi hapa hamna ninachokipata? Maana mimi ninavyofuatilia ni vitu ambavyo mimi nataka katika hivyo vinijenge. Bwana asifiwe. Unakuja unashangaa, eti huyu mtu kaeka li selfie lake pale ni kubwa kabisa. Sasa huyu vipi? Nikaja nikawa nina kazi ya kuwarudisha, yani kuwatoa wote. Yaani unashangaa una kazi yani ya kuunfollow watu wengi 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 wengi. Kwa sababu gani? Sitaki, yani sioni, yani haona kitu cha kunifanyaje? Haona kitu cha kunisaidia, yani hakuna ambacho ninakitaka kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni hapo mimi sasa nazungumzia pia magrupu. Unaweza ukawa kwenye grupu, unashangaa wengine huku, yaani wengine kabisa unaona vitu hivi tu, yani ni mataifa mataifa, yani unashangaa. Mpaka kuna grupu moja Roho Mtakatifu mwenyewe akanisemesha, sasa huko unafanyaje? Maana kwanza sina cha kuchangia. Yaani kila mtu anachosema utasema kwa mimi nitakuwa nina kazi ya kusahihisha watu, watu ni wengi, kila leo kuna hiki hapa, huyu kasema hiki, unashangaa. Hii elimu hii inatoka wapi? Unaona sasa? Mimi mwenyewe nikawa nina kazi, ikafika mahali Mtakatifu akaniambia, kwani hapa wewe hapa umefanyaje? Una haraka yani una mkataba na hili group. Nikafanyaje? Nikatoka. Nataka kusema nini? Nataka kusema yani wewe mwenyewe ukijua kwamba hiki sio kitu ambacho nataka kukisikia, hawa sio watu ambao naweza nikaambatana nao, yani hapa hamna kinachonijenga. Rafiki, kama hautaweza kutoa gharama ya wewe kutoka mahali pale, utashangaa na wewe umekuwa miongoni mwao. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe sana.